Simba itapitia kipindi kigumu sana, yaani fitness zitakuwa za nje nje nyingi sana, nyingi sana.
Kutakuwa na fitna. Ah.
Wewe kataa ukubali, fitna nje nje, kwa sababu ubingwa bado timu itakuwa haijapata, yaani hakuna timu ambayo itakuwa iko bingwa, si ndio?
Of course.
Licha kuwa dabi hii inatengeneza taswira, fitina nje nje, kwa sababu ubingwa bado timu itakuwa haijapata, yaani hakuna timu ambayo itakuwa iko bingwa, si ndio?
Of course.
Licha kuwa dabi hii inatengeneza taswira. Kwanza waamuzi itabidi wawalinde sana wachezaji wa Simba kwenye mechi ambazo zijazo, waamuzi wa mechi zijazo mpaka kumaliza msimu wawalinde sana wachezaji wa Simba Sports Club.
Ukiwa unamaanisha
She watabutuliwa sana sana, she zitatengenezwa faulu ambazo hazina maana kwa wachezaji wa Simba.
ndio hiyo kauli aliyosema Azim Dewji kwamba Simba wanaonewa.
Sio kuonewa, sio kuonewa. Yeye amezungumza kwa mtazamo wake na mimi nazungumza kwa mtazamo wangu, kwa hiki ninachokiona. Ukweli usiopingika, Simba ina wachezaji ambao ni wachache ambao ni bora, hawana uwiano ambao unaofanana kwa asilimia kubwa. Sasa ikimisi yao wachezaji hivyo, unataka kuniambia leo tutasema sasa baada ya mechi ya Yanga na Simba wameumia wachezaji wawili Mpanzu na Kibu Denis, unaona vile Simba anakuwa bingwa bado na Simba. Hiyo mechi ya Singida itakuwa ngumu sana.
Na Simba.
Kama Simba ikishinda mechi hii dhidi ya Yanga, Simba itapitia wakati mgumu sana kwenye mechi zake.
Yaani kama itashinda mbele ya Young Africans.
Kama ikishinda mbele ya Yanga Afrika, Simba itapitia kipindi kigumu sana, yaani fitness zitakuwa za nje nje nyingi sana, nyingi sana.
Kutakuwa na fitna.
Wewe kataa ukubali, lakini Simba ikishinda mechi hii fitina nje nje, kwa sababu ubingwa bado timu itakuwa haijapata, yaani hakuna timu ambayo itakuwa iko bingwa, si ndio?
Of course.
Licha kuwa dabi hii inatengeneza taswira, lakini Simba ikishinda mechi hii, kwanza waamuzi itabidi wawalinde sana wachezaji wa Simba kwenye mechi ambazo zijazo. Simba ikishinda mechi dhidi ya Yanga, waamuzi wa mechi zijazo mpaka kumaliza msimu wawalinde sana wachezaji wa Simba Sports Club.
Ukiwa unamaanisha
She watabutuliwa sana sana, she zitatengenezwa faulu ambazo hazina maana kwa wachezaji wa Simba.
ndio hiyo kauli aliyosema Azim Dewji kwamba Simba wanaonewa.
Sio kuonewa, sio kuonewa. Yeye amezungumza kwa mtazamo wake na mimi nazungumza kwa mtazamo wangu, kwa hiki ninachokiona. Ukweli usiopingika, Simba ina wachezaji ambao ni wachache ambao ni bora, hawana uwiano ambao unaofanana kwa asilimia kubwa. Sasa ikimisi yao wachezaji hivyo, unataka kuniambia leo tutasema sasa baada ya mechi ya Yanga na Simba wameumia wachezaji wawili Mpanzu na Kibu Denis, unaona vile Simba anakuwa bingwa? Subutu yako.
Kauli ya Hamdi Miloud ni wazi anaingia kama underdog kwa Fadlu Davids kwenye kimbinu zaidi. Fadlu ana uzoefu na dabi, ameshacheza dabi ya Tanzania.
Hapana, hapana, hapana. Kocha Yanga anaingia kama giant, Fadlu Davids bado anaingia kama underdog, licha ya kuwa hajakutana wao kwa wao, yeye na huyo.
Kimbinu nani atakuwa na mbinu nzuri zaidi? Fadlu pamoja na Hamdi.
Fadlu ukimtazama ana mbinu sana, lakini kinachomwangusha timu yake kuwa na ubora na mwendelezo wa ubora kwenye game, kwa sababu Simba hadi wanapata pressure ya kujifunga ni kutokana na kuzidiwa kwenye midfield kipindi cha pili.
Kweli.
Pressure ilikuwa iko kubwa sana kwa Simba. Sasa je, Fadlu ataweza kuhimili pressure? Kwa sababu kosa la kwanza lilifanya kwenye mechi na Azam, akawachukulia Azam kawaida kabisa, anaongoza 2-1 mpaka dakika 80 na kitu, watu wakaja wakachomoa tena dakika za jioni sana. Maana yake nini? Aliona Azam anawamudu. Sasa Fadlu Davids akienda hivi, Simba ijengi timu hapa, huu ni uongo. Akienda hivi akichukua hapa, Mkeka unabadilika, mkeka unabadilika.
Mambo ni mengi sana ndugu yangu Ibrahim Ambokile, dabi tumeizungumzia maradufu maradufu maradufu. Young Africans Simba kuelekea kesho tumezungumzia sana. Natumai tumemaliza hili, lakini tumegeukia Ali Shaban Kamwe. Kulikuwa kuna tetesi nyingi sana kuhusiana na yeye, lakini yeye pia akaweka hadharani kwamba tetesi zinazoendelea ni za uongo. Ambokile, kwenye hili jambo lilikuwa vinavyoendelea, ulipiga taswira gani kulingana na maafisa habari wa Young Africans?
Kwanza ni swala ambalo la kisheria, na hivi tunasubiri kamati ije ituletee majibu, kwa sababu yote tunayosikia ni tetesi kwamba akafungiwa kwa kosa hili na lile. Kwa hiyo tunasubiri, je, kamati imemfungia Ali Shabani Kamwe kwa kosa gani? Nadhani watakuja kuainisha, lakini kubwa katika yote ni maafisa habari kujua majukumu yao na kufuata kanuni na sheria ama miongozo katika ligi. Unanipata vizuri? Lakini kama kamati itakuja na majibu na kweli Ali Kamwe ameenda kinyume na kanuni, basi atakuwa wana haki ya kumfungia. Kama kamati itakuwa imemnyaka, amekamatika, ameenda tofauti na sheria na kanuni, kumfungia ni jambo la kawaida.
Ali Kamwe,
Mfano, leo hii moja kati ya skendo ambayo inaendelea kwamba kamati inaonea sana Young Africans. Hapana, haiwezekani wewe ufanye makosa kila siku alafu tuseme kwa sababu uko Yanga tusikufungie.
Of course.
No, kamati kama itamkuta Ali Kamwe amefanya makosa, piga pini.
Kamati kama itamkuta Ali Kamwe.
Piga pini, kwa sababu yametokea mambo kwamba Young Africans maafisa habari wao wanaonewa. Hapana, she, kanuni siko wazi, maafisa habari wafuate kanuni na sheria, hakuna upendeleo. Kanuni inaangalia umekosea, sawa, tunakupiga pini. Kwa hata kama Ali Kamwe labda itokee ile hekima na mabwenyenye waingilie kati, lakini kiuhalisia kama Ali Kamwe kakutwa na kosa la kikanuni na kisheria, piga pini.
Busara. Kama
Kwa sababu nishaanza kuona mambo watu wanasema oya, kimekwenda kimerudi, Yanga inaonewa, Yanga inaonewa.
Kuna na
Hapana, haionewi. Bumbuli kakosea, piga pini. Nugaza alikosewa, kapiga pini.
Manara.
Manara kakosea, piga pini. Amekuja si Jeribulona kapigwa pini. Wewe ingia kwenye mfumo tu wa kamati, wanakumenya.
Maafisa habari wa Young Africans kadiri anavyokuja katika klabu ya Young Africans, kuna namna anapaswa kujifunza kulingana na historical background.
Nilitegemea kuona kwamba baada ya kufungiwa maafisa habari wengine huko nyuma, kwamba hata Ali Kamwe awe mfano wa kuigwa, ili tuone sasa kwamba yeye ana kitu cha tofauti, kwa maana ya kwamba anafuata kanuni na sheria. Sasa kama anakosea, shehe, kamati ipo kwa ajili ya kudhibiti mambo ya uhuni kama haya. Mambo ya uhuni kama haya. Iko hivi, maafisa habari wengi wanaokwenda Young Africans, ukaribu wao na matajiri ambao wamedhamini kuna waponza, nao wanajikuta matajiri kama wamewekeza Yanga. Ndio haya matatizo yake.
Naomba urudie hiki kitu unachokizungumza.
Nisikilize, Young Africans maafisa habari wao wanafungiwa sawa mara kadhaa, kwa sababu nao wanajikuta nao ni mabosi wamedhamini Young Africans.
Naomba urudie maafisa habari na maafisa habari wa Young Africans
Nirudie, hujasikia hujaelewa. Maafisa habari wengi wa Yanga Afrika wanafungiwa kwa sababu nao wanajikuta nao wamedhamini Yanga.
wanajikuta mabosi.
Yaani wewe rafiki yako DSM, basi ndio unajikuta nayo DSM. Rafiki yako Manji unajikuta naye Manji. Haiwezekani. Ndio maana kanuni, ndio maana kamati ipo. Wakikukuta kwenye mfumo wa 18 wanakufungia. Yes, na mimi ninapongeza hiki kitu.
Mambo ni mengi sana ndugu yangu Ibrahim Ambokile, natumai tumezungumzia kwa upana sana. Mimi na wewe tutakutana baada ya dabi ya Kariakoo, lakini kama una neno la mwisho kwa watazamaji pamoja na mashabiki wako, na fursa ya mwisho
Hii mechi ya dabi hii, Simba imechangamka sana.
hii mechi ya dabi.
Young Africans pia iko vizuri. Mwamuzi Arajiga Mwamuzi Arajiga watu wamemwamini. Kwa kama watu wamemwamini, asiangalie ubora wa Simba, ubora wa Yanga. Yeye atakiwa kutafsiri sheria 17 za mpira. Lakini vinginevyo asipokuwa makini Arajiga, hii mechi hii huenda ikampalia na yeye.
Asipokuwa makini Arajiga.
Huenda mechi ikampalia. Amini ninachokuambia, kwa sababu shida ya mechi hii Simba wanakimbia sana.
Unashaka naye? Shida ya mechi.
Sasa ukutana mwamuzi ambaye naye ndo kitambi noma, hii mechi atashindwa kutafsiri matukio.
Unashaka na Arajiga kwenye hii mechi?
Mbona amekosea mechi nyingi tu Simba na Yanga? Nakwambia mechi nyingi tu. Tunachotaka sisi, sehemu ya kadi ya njano weka njano, sehemu ya kadi nyekundu mpe mtu nyekundu awasalimie, sehemu ya penati weka penati. Ndio nataka sisi hapa. Umenipata vizuri? Licha kwa kweli amekuwa na maamuzi yake kwamba kuna muda na kabisa penalty anaweka, lakini tunatamani kuona kwamba kitendo cha kuaminika hadi na kafu kumpa baadhi ya mechi hii, dabi inaangaliwa sana, awe mfano wa kuigwa. Maanake tuna waamuzi wengi sana wa michongo nchi hii. Sasa yeye ndo awe mfano wa kuigwa kuwafundisha wale waamuzi wa michongo ambao wanakuja uwanjani na matokeo yao.
Refa anaweza akawa makini uwanjani, lakini lazimeni wake anaweza akamwangusha. Unashaka na Mohamed Mkono kutoka Tanga na Kasim Panga.
Ndio maana nasema crew nzima ya waamuzi wakiongozwa na Arajiga, yes ndio uko kati, si ndio? Hatutegemei kuona mahali ambako tulikofikia ligi yetu eti waamuzi wakafanya maamuzi ya ovyo. No. Mechi ya Simba ambayo Simba ilifungwa goli 1-0 ambayo alijifunga Simba, si ndio? Ile mechi ile kama mwamuzi angekuwa very serious ile mechi, penalty zilikuwa nyingi sana ambazo Simba walinyimwa. Unanipata vizuri? Simba walinyimwa penalty nyingi sana kwenye mechi ambayo Simba wanajifunga Kelvin Kijili. Kibu Dennis aliangushwa mara nyingi sana kwenye box. Faulo zilikuwa ziko nyingi sana lakini mwamuzi akavurunda. Kwenye mechi ya 5-1, si ndio? Alisimama Arajiga. Unakuja kuona matukio mengi sana yalideserve kuwa kadi nyekundu akutoa. Hapana. Mchezaji kama amefanya kosa ambalo lina deserve kuwa kadi nyekundu apewe aondoke. Maana yake wewe kupewa kadi nyekundu haupo mchezoni tena. Kulikoni kutaka kubalance, oh, busara za mwamuzi, busara za mwamuzi. Haya ni mambo ya kiuni. Arajiga tunamwamini. Akilikoroga hapa nitarudi kwenye maiki. Nimempa heshima yangu, nitaichukua kwa nguvu.
Arajiga Ambukila kilikoroga.
Nimempa heshima yangu chuma cha Mjerumani kwenye hii game. Akilikoroga nitaichukua heshima yangu kwa nguvu, na atajuta kwa nini anachezesha mechi.
Arajiga kilikoroga.
Akivurunda atajuta. Ni mguu wa shingo, lazima tumuelekeze. Lazima tumuelekeze, tupo kwa ajili ya kuelekeza. Unajua wachambuzi nchi hii, wachambuzi nchi hii ndiyo sababu kubwa ya maendeleo ya mpira nchini Tanzania.
Wachambuzi wa nchi.
Ndiyo sababu ya maendeleo makubwa ya mpira nchi hii. Unanipata vizuri? Bado hatujakaa sawa, kwa tunanyoosha linki hapa.
Bwana Ambukila, shukrani.
Assalamu alaikum.